Asante sana. Kama vile ilikuwa tumewaahidi kwamba leo tumeanza kipindi chetu cha uongozi na itakuwa tunaangaza uongozi wa Mombasa County, hasa uongozi wa Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir. Hapa tuko katika Shimanzi Ganjoni Ward na tuko katika mtaa wa Makande. Na huu mtaa wa Makande hapa ni Mazagazaga Self Help Group ambapo iko hapa Makande Social Hall, na kama vile ninavyoamini hawa ni vijana ambapo walikuwa mstari wa mbele wakimpigia debe gavana wa mji wa Mombasa mnamo mwaka 2022. Na niko naye hapa mmoja wa viongozi na mtaarifu ya kwamba tunaangaza uongozi wa Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir toka aanze mpaka sasa ni takriban miaka miwili na nusu. Nataka aniambie toka Mheshimiwa gavana achukue watamu, kuna yapi ambapo anayaona yametimizwa na kuna yapi ambayo bado hayajatimizwa, na yeye ana maoni gani yeye kama mwananchi wa Mombasa, na wao ndio walisukuma ajenda ya kuwa mheshimiwa gavana achukue uongozi.
Kwa majina mimi naitwa Lucas Julu. Mimi ni kiongozi wa Mazagazaga, coordinator, na nimekuwa chairman 2022 wakati tulikuwa tunaendesha gurudumu la kampeni ya gavana wetu Abdulswamad. Kwanza tumshukuru kwa sababu ya kuwa vile alipata gavana, lakini katika uongozi sisi kama Mazagazaga alitusahau kidogo, amepotea. Na mheshimiwa, sisi unajua kama Mazagazaga tumetoka mbali na wewe. Tokea wewe ni mbunge mpaka dakika hii ya leo tunakufa na wewe siku zote. Kwa hivyo bana mheshimiwa, twaomba utukumbuke, uregee, maana kuna wakati ulikuja siku tulikuwa tunafanya harambee yetu ya Mazagazaga na umekuwa na sisi vizuri sana, lakini mheshimiwa umetupotelea. Kwa hivyo twaomba uje tuje tukae kwa meza, at least tupange mawili matatu ya chama, kwa sababu mheshimiwa ulituahidi kuwa wakati utapata bendera ya gavana, bendera itakuja hapa Mazagazaga mara siku ya kwanza, lakini hatujakuona mpaka leo.
Bado hamujamuona mpaka leo. Kuhusiana na hisia zako, unaona ni mazuri gani kando na kama hayajafanywa hapa, ni mazuri gani Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir ameyafanya?
Mazuri mheshimiwa Abdulswamad aliyofanya, twashukuru Mwenyezi Mungu. Kuna madada zetu ambao tulikuwa tunapiga nao siasa, kwa sasa twashukuru wamepata vibarua, umewaweka kaunti hiyo, twashukuru familia zao at least zitainuka. Namba 2, tuna imani kuwa timu yetu pia sisi tunayo wasichana ambao huwa tunayo hapa kwa Mazagazaga. Tukija ofisini kwako tunapata response nzuri, lakini twaomba tena uje tukae tupange mikakati ambayo tunaweza endesha nayo chama yetu ya Mazagazaga.
Naam, huo ni upande wa mazuri. Na unaona ni yapi ambayo bado hayajatimizwa na wewe kama mwananchi wa Mombasa ungependa yaangazwe hasa katika sekta mbalimbali? Maanake tuko na sekta ya elimu, tuko na sekta ya mambo ya usalama, tuko na sekta ya ujenzi na barabara, tuko na sekta ya mambo ya ardhi, tuko na sekta ya maji, tuko na sekta nyingi sana. Kwa hivyo wewe unaona ni yapi ambayo bado hayajafanyika ambayo haujaridhika wewe kama mwananchi wa Mombasa?
Upande wa kwanza ni kuwa kwanza kulikuwa kuna basari ambazo zilikuwa zinatoka, na sasa basari hizi zako za upande wa governor kwa sasa hizi basari hazitoki tena, lakini tumesikia kuna mambo yanaendelea kotini. Tuomba Mungu, tuomba mambo ya mazuri, hizo basari ziweze kutoka, maana zilikuwa zinasaidia watoto wengi katika mji wetu wa Mombasa. Namba 2, tulikuwa tunaomba hii sehemu yetu ya hapa Makande tuwekewe kabro, maana ulituahidi pia hiyo tutatuwekea kabro, maana huwa kuna mambo mengi ambayo maji wakati wa mvua maji inakuwa inajaa hapa, lakini ulituahidi tutatuletea kabro. Kwa hivyo hiyo ni changamoto pia ambayo yatakana uiangalie na uje pia tuzungumze, tuyazingatie. Kwa hivyo mheshimiwa, ni mengi, lakini tutaka tukuone face to face tuzungumze haya mambo.
Haya, asante. Tukimalizia, ukijumlisha ile rate From 100 to 0. Mheshimiwa gavana wa mji wa Mombasa utampa ngapi?
Naweza mpatia 65% mpaka dakika hii, maana kazi 60.
Asilimia 65. Haya, naam, mwana Mombasa, umesikia kutoka kwa mwana Mombasa mwenyewe. Huyu hatujamshurutisha, hatujapanga naye, tumekuja ghafla na tumepata maoni yake. Anasema kwamba asilimia 65 kwa mheshimiwa gavana wa mji wa Mombasa. Kumalizia kabisa, unamwambia nini mheshimiwa gavana kuhusiana na utawala wake? Maanake tunajua yeye pia yuko na utawala wake kama wale mawaziri. Unamwambia nini kuhusiana na mawaziri?
Upande wa mawaziri tunaomba bana waziri, hasa waziri wake wa sports, tuwaomba bana hawe ni mtu ambao anaweza pia kukaa akasikiza watu, maana waziri wake wa sports mara nyingi tumekuja kwa ofisi zake tunapata hayuko, mara tunaambua oh, tuweke appointment na nini. Tunataka mawaziri ambao wako flexible kusikiza wananchi. Kwa hivyo tuwaomba pia mawaziri ukae nao uwaeleze kuwa bana, huduma hii ama kazi hizi walizozipata ni za wananchi,